Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri wasta'mil bil-Qur'ani badani wa nawwir bil-Qur'ani basari wa atliq bil-Qur'ani lisani wa a'inni alayhi ma abqaytani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ويقول عز وجل: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa katika darsa yetu ya tatu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukiendeleza mada ya at-tafkiru fil Qur'anil Karim, ambapo alhamdulillah tulimaliza utangulizi na kuelezea baadhi ya mambo ambayo tumeyaona yana umuhimu yafahamike kabla hatujaingia katika mada yenyewe. Leo twaingia katika sura ya kwanza au fasli ya kwanza kwa namna tulivyoeleza mgawanyiko wa mada yetu katika darsa yetu ya yana. Sura yetu leo twaiita Masahatu Tafkiri fil Qur'anil Karim, nafasi ya kadhia hii ya kufikiri au masala haya ya kufikiri yamepewa nafasi gani kwa kiwango gani katika Qur'ani. Na hapa kidogo tutabidi tufuatilie mfumo unaoitwa katika lugha ya kielimu wa istiqra, mfumo wa kufuatilia neno baada ya neno na hisabu ya kila neno katika utumizi wa Qur'ani kulitumia neno lile, ndio tuweze kuona ni kiasi gani na ni idadi ngapi na ni matamko mangapi yaliyotumika katika kulielezea suala hili la fikra. Kwanza tutaanza na akili, japokuwa kama nilivyoashiria mada yetu haiko kwenye masala ya akili, lakini hatuwezi kuzungumza fikra kama wadhifa. Kufikiri ni kama utendakazi ama wadhifa wa akili, kabla pia hatujakizungumza chombo chenyewe kinachofanya kazi hii, na ambao kutakuwa na ishara muhimu ndani za kutuonesha mtazamo wa Qur'ani kuhusu kufikiri. Tukianza na neno al-aqlu fil Qur'anil Karim, neno akili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani. Wanazuoni waliofuatilia masala haya watuambia neno akili kwanza halikutumika katika Qur'ani kwa masdar au kwa ismu. Hakuna kabisa. Hakuna mahala utafungua Qur'ani kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho upate neno al-aqlu kwa muundo huu, kwa lafdhi hii, yani lafdhi ya ismu kama jina, kama masdar, hakuna katika Qur'ani. Naam, katika Qur'ani imetumika au zimetumika ishtiqaqat au mushtaqat za neno akili, yani maneno ambayo yametolewa kwenye hili neno akili. Mfano aqaluhu, taqiluna, taqilu na mfano wa hayo. Lakini neno lenyewe akili halikutumika katika Qur'ani kama masdar. Aha, limetumika kama fi'li kwa miundo tofauti mbalimbali. Tukifuatilia twapata ni sehemu 49 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezungumzia mada hii ya neno la akili, ishtiqaqi zake, imma aqaluha ama taqiluna ama taqilu ama mfano wa hayo. Utapata katika Qur'ani imetumika mara 49. Na tukitaka kidogo kutoa mfano, tuwe na ithbati, niliyoambia tuwe na zitu katika mikono yetu. Tuje katika sigha ya taqiluna kwanza, ambayo imetumika Qur'ani. Katika hizi 49 wanazuoni watuambia 29 ni taqiluna. Vipi taqiluna? Mfano Suratul Baqara aya 242, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Hivyo ndivyo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabainia nyinyi aya zake ili mupate kutumia akili. Hapa twaona limetumika neno akili kwa sigha ya taqilun. Pia mfano wa sigha hii tukienda katika Suratu Yusuf aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun, hakika sisi tumeiteremsha hini ni Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, kwa ulimi wa Kiarabu, la'allakum ta'qilun, huenda na nyinyi au ili mupate kutumia akili, kutia katika akili zenu. Hii ni mifano miwili nitatosheka nayo, lakini kuna takriban 24, afwan mimi nimenena 29, 24 sio 29. Kuna sehemu 24 zimetumika neno taqilun. Hiyo ni sigha ya kwanza. Pili, yaqilun. Sasa ya kwanza ni kwa te, taqilun. La pili ni kwa ye, ni yaqilun wao. Sasa wanazuoni watuambia sigha ya yaqilun imetumika mara 22. Narudia, sigha ya taqilun imetumika mara 24. Sigha ya yaqilun imetumika mara 22 katika Qur'ani. Moya katika hizi 22 tukua Suratul Baqara aya ya 171, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama yaqiluha illa alalimun, wama yaqiluha illa alalimun, hayawezi kuyatia akilini haya tuliyoyanena huku nyuma isipokuwa watu wenye elimu. Hono ni mfano wa pili. Vile vile sigha ya nne imezotumika katika masala ya akili ni sigha ya naqilu. Sasa tulikuwa taqilu kwa te, kuna na yaqilu kwa ye, sasa kuna na naqilu kwa nun, sisi. Ta ni wewe, ye ni yeye, na na ni sisi. Na hii imetumika mara moja tu kwenye Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihil Mulku iko wazi hii, pale watakapokupekwa watu katika mlango wa moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuambia, na wakenda wakadirikana na wale malaika wa moto, khazanatun nar, wale wakawauliza suala, ma salakakum fi saqar, vipi nyinyi mambo magumu namna hini? Na si kwamba hamkuetewa habari, hamuwezi kunena hatujui. Mitume walitumwa, nadhiri alietwa kwenu, zitabu zimeteremshwa kwenu. Sasa masalakakum fi saqar, ni kipi kilowaeta katika moto wa Jahannam? Katika majibu watakao kujibu watanena, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watajibu kwamba lau, na lau hapa ni ya kutamani, yani twatamani lau tulikuwa twasikiza, sisi tulikikataa kusikiza, au tulikuwa twatumia naqilu, twatumia akili kuyapima yale tunayoambiwa, ma kunna fi ashabi sair, sisi hatungekuwa ni katika watu wa motoni. Nne. Kwa hivyo tumeona ndugu zangu, mara 24 limetumika neno akili kwa sigha ya taqilun. Mara 22 limetumika neno akili kwa sigha ya qilun. Mara moja limetumika kwa sigha la naqilu, na pili ya utatu yaqiluha pia, na ile limetumika mara moja tu ambalo nimelieleza. Vile vile tukija katika sigha ya aqaluhu, Mwenyezi Mungu pia ametumia neno aqaluhu, hili limetumika mara moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia thumma, katika Suratul Baqara aya ya 75, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, kisha huja wakapotosha yale walioteremshiwa wahi. Tena hupotosha, Mwenyezi Mungu atuambia min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuwa washayatia akilini, washayafahamu, washayaelewa, wa hum ya'lamun, na katika hali wao wajua wanachokifanya. Kwa ufupi ndugu zangu, ninachotaka kukifikisha katika nukta hii ni kwamba neno akili limetumiwa mara 49 katika Qur'ani, lakini katika kutumika kwake halikutumika kama ismu, kama masdar, bali limetumika kama ishtiqaq ya kutoka kwenye aqli, yani fi'li yaqilu, taqilu, yaqilun, taqilun, naqilu, yaqilu na kadhalika, mara 49. Suala la kimsingi kabla hatujaenda kwenye tafkiri, limetumika mara ngapi? Hapa kwenye akili tuna suala la muhimu. Baadhi ya wanazuoni wamekiona hichi na wamelitupa hili. Katika kusoma karibu wanazuoni watatu wanne wameashiria mambo haya. Suala lenyewe wauliza, ma hikmatu adami wurudi al-aqli fil Qur'ani bisighati al-ism, pana hikma gani? Pana madhumuni gani? Pana ujumbe gani wataka kutumwa? Kwa nini Qur'ani haikutumia neno akili kama ismu, kama jina? Imekwepa kabisa, hakuna. Pengine katika hadithi utapata imetumika, lakini katika Qur'ani hakuna. Kwa nini? Na katika kujibu kitu kama hiki, ndugu zangu, tunahitaji tutulie na tufuatane katika masala karibu nukta 4 au 5. Na hapa pana msingi muhimu sana nataka tuuelewe. Nukta ya kwanza, na haya ni majibu ya kutoka kwa wanazuoni tofauti tofauti ambayo mimi nimejaribu kuyakusanya na kuyafupisha na kuyatengenezea mpangilio Ambao utaweza kutuongoza sisi. Suala letu ni hikma gani neno akili halikutumika kama ismu katika Qur'ani, limetumika kama fi'il. Yani haikuitwa akili yenyewe kwa jina lake, imeitwa kazi zake, kazi inazofanya akili ndio zimetumika. Kitu cha kwanza, baadhi ya wanazuoni wametujibu watuambia, lianna alqur'ana ya'tabiru alaqla nishatan au nashatan. Qur'ani si kitabu cha filosofi. Qur'ani si kitabu cha ilmu almantiq. Qur'ani si kitabu cha biology, si kitabu cha chemistry cha nini. Kwa hivyo Qur'ani haihusiki au haijioni yoyo yahusika katika masala ya kujenga misamiati na kutoa taarifu, akili nini, aingie kwenye taarifi za kifalsafa na nini. Qur'ani yaona yoyo haihusiki, hayo ni masala yafanywa kazi na elimu. Qur'ani yataka akili ni Qur'ani yaitizama akili si kama hiya, si ka hakika, haiangalii akili, akili ni kitu gani. Qur'ani yaiangalia akili nishati yake, kazi yake, yatakana ifanye nini. Ndio hapa mmoja katika wanazuoni watuambia, Al-Qur'anu yanzuru ila al-aqli bitariqatin ibda'iyya wala yahtamu bitabi'atihi au ta'rifihi bal yahtamu bitashghilihi. Na ndio hapo kwa kutumia Qur'ani yataka itumiwe akili, na ndio utaona katika kila aya akieleza aeleza shughuli ya akili. Lau kunna nasma'u au naqilu, lau tulitumia akili. Ndio hiyo maana nishatul aqli na tashghilul aqli. Utakuta mathalan katika Qur'ani amekwambia kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowabainishia aya zake, huenda nyinyi mukatia kwenye, yani mukatumia akili, mukaitembeza akili. Falidhalika Quran yamaanisha zaidi utumiaji na nishati na harakati za akili kuliko kuishughulikia akili yenyewe kama akili. Hiyo ni nukta ya kwanza, na hapa tunapata nukta ya pili. Nukta ya pili yasemaje? Asema kwa msingi hunu, ilipokuwa Qur'ani haikuizungumza akili kama ismu, kama masdar, bali imezungumza akili kama fi'li au utendakazi. Kinachotakikana ni nini? Ni kwamba Al-Qur'anu yuridu an yahutha an-nasa ala istikhdami uqulihim. Qur'ani yataka kuwapa msukumo watu katika kutumia akili zao zaidi kuliko kuwapa msukumo katika kutaka kuijua akili ni nini. Na hapa kidogo nataka nisimame niwapigie mifano ambayo hutokea masala haya mara nyingi katika kuisoma Qur'ani. Baadhi ya watu hukosa kufahamu malengo ya Qur'ani katika kuzieleza zitu, wakaingia katika al-ishtighalu bitafasil ambazo hazina umuhimu. Tutukue mfano. Mfano Nabii Allah Musa alipokuwa amefuatana na ule mwane ama ule ghulam, aenda kukutana na ule abda min ibadina, waja wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu anena atainahu nini, tumempa hikma na ilmu kutoka kwetu sisi. Balikuwa watukuzie kikapu, na katika kikapu kuna chakula, sijui kuna mikate, kulikuwa kuna na samaki. Ule samaki walipomsahau, manake alipofika mahala Nabii Allah Musa akamwambia yule ghulam kwamba sasa ndai imenishika, laqad laqina min safarina hadha nasaba, tupe atina ghadaana, tupe sasa chakula chetu. Ule kijana akamwambia, ewe, kuna mahala tulisimama sisi, mimi nilikisahau pale kile chakula. Waliporudi ule samaki pia ametoka kwenye kile kitunga ama kwenye kile kikapu, ametambaa mpaka ameingia baharini. Na ile ndio ilikuwa alama ya Nabii Allah Musa kwamba hapo ndipo utampata Khidr. Lakini sasa utakuta baadhi waweza kusimama, ustadhi, ule samaki alikuwa ntasi ama alikuwa ntangu?
Ule samaki alikuwa ni tewa mama kiboma. Aha, awe ntasi awe ntangu, awe ni tewa awe nkiboma, awe ni tasi ni samaki wa mai baridi ama ni samaki wa mai ya chumvi, itatusaidia nini? Kisa pale hakiko kwenye kumweleza samaki kama samaki. Kisa iko kwenye kutupa sisi risala ya miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jinsi ambayo Mwenyezi Mungu atakutana na Nabii Allah Musa atakutana na Nabii Allah Khidr. Hono ni mfano. Hasa utakuta sisi tunaweza tukapoteza wakati mrefu na pengine ukapokea na maswali, kila mtu hata kumnyua samaki ule alikuwa mita 3, mita 2, alikuwa ntasi, alikuwa ntangu, alikuwa ni kadhaa ni kadhaa. Hizi hazinufaishi, wala Qur'ani haiko katika sadad ya kueleza, kwa sababu hayachangii chochote katika malengo yake. Hono ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tukisoma kisa cha Nabii Allah Adam mathalan cha kupekwa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha raghada haythu shi'tuma, mpaka akafika mahali akamwambia wala taqraba hadhihi shajara, huu mti msiukurubie. Kuna mti fulani wakakatazwa wasiukurubie. Sasa utakuta baadhi watakuwa, ustadhi, ilikuwa ni mti aina gani ule? Ulikuwa ni mkudhumani, ulikuwa ni mtende, ulikuwa ni mkunazi, ulikuwa sijui kadhaa. Mwenyezi Mungu hakueleza ni mti gani, na hakuna natija ya kuuelewa ule ni mti gani. Kwa sababu gani? Kwa pengine mtu anaweza kukwambia iko natija, lakini na sisi tupate kujua tusiule. Haihusiki na nyinyi ile nahi, wala haihusiki na Adam duniani ile nahi. Ile ilikuwa ni nahi ya wakati maalumu, ni makatazo maalumu katika kipindi uko peponi, na akisha kutoka pale imekwisha kazi yake. Kwa hivyo hakuna haja. Sasa hapa ndipo tuelewe Qur'ani haikuja kutaka kutueleza sisi akili ni nini, ni nguvu aina gani, iko wapi, hupatikana kitwani, hupatikana moyoni. Hicho ni kitu kiko wazi chaelezwa na elimu. Qur'ani yatuambia sisi shaghilu uqulakum, akili yote munazo, muzielewe musizielewe. Inshallah kesho tutakuwa kuelewa. Siku moja niwape kiswa. Siku moja kulikuwa kuna mwandazimu mmoja ameshikwa na kiu, akaenda kwenye mto kunywa maji. Alipofika kwenye ule ukingo wa mto akalala kwa kuwama, akalala kwa tumbo lake, yani akalala kabisa flat, akahunwa mai kama kwa mdomo ndani ya ule mto, na ni mandazimu. Kukapita mwenye akili akamwambia ule mandazimu, wewe kwa nini wanwa maji namna hiyo? Munbatihan bibatnika ala al-ardhi, umewama kwa tumbo lako yula ardhi, mbona hunwa maji? Ule mandazimu akamwambia, kwani kuna shida gani? Akamwambia, ala ta'lamu kwamba man yashrabu almaa munbatihan yanqusu aqluhu. Akamwambia, wewe hujui, hukupata habari hizi kwamba tumeambiwa na wazee, sijui ukinwa mai kwa kuwama, kwa kulala kwa kuwama, akili yako hufanya nini? Hupungua. Yeye hana kamwe hata kumwambia hupungua. Ule mmandazimu kamwe yani. Lakini sasa sikilizani jawabu. Amwambia, wewe hujui kwamba ukinwa mai kwa kuwama akili yako itapungua. Mandazimu akainuka akasimama akamwambia, mando nifahamisha ma huwa al-aqlu. Mando nieleze akili ni nini. Ule bwana akatabakwa, hajui aieleze vipi. Akabaki kumwangalia, akamwambia, basi usitoe mafundisho kwa watu, mando nenda katafute jibu la akili nini, ukilipata wewe unieleze. Ala kulli hal. Kwa hivyo mandazimu mwenyewe ajua akili hutumiwa tu, hata kama huelewi akili ni kitu gani. Tuje katika sababu nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia hakuizungumza akili kama ismu, ameizungumza akili kama nishati kwanza. Pili, ili atupe sisi msukumo wa kuitumia hii akili na kuifanyia kazi itufikishe pale anapotaka Mwenyezi Mungu tufike. Tatu, ukitamali katika Qur'ani, na tutakuja kuzipitia hizi aya, haya mambo huja yakirudi, utaona mara nyingine Qur'ani yazungumzia akili na moyo, na kama akili iko ndani ya moyo katika baadhi ya aya.
Mfano utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nena lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo ambazo hazielewi. Hapa waweza kufahamu nyoyo ni nini? Ni akili. Waweza kuona katika baadhi ya aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametegemeza tendo lenyewe la kufikiri, amelitegemeza kwenye moyo, moyo kwa moyo kwenye moyo. Sasa je, akili kwa mtazamo wa Qur'ani ndio moyo au la? Akili kwa mtazamo wa Qur'an iko kwenye sehemu uliopo moyo? Sote tunajua moyo uko wapi? Moyo uko kifuani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotegemeza tendo la kufikiri kwa moyo au anapozungumza tendo la kutumia akili akaliingiza ndani ya nini? Ya moyo. Je, Qur'ani yaamini akili iko ndani ya moyo? La, si hivyo. Ni vipi? Na haya masala marefu ambayo nitakuja kuyazungumza. Qur'ani yaamini huwezi kutumia akili peke yake ufike kwenye matokeo yanayohitajika na Qur'ani bila ya kutanganywa na moyo. Na hii masala ya kutanganya akili na moyo yana matandu marefu nitakuya kuyazungumza mbeleni. Na ndio utakuta wataalamu ni wengi duniani, wenye fikra ni wengi duniani, na wenye akili kubwa ni wengi, lakini walipokuwa waitumia akili peke yake bila ya kutangamanisha akili na moyo, utakuta akili ile iliweza kuwafikisha kwenye ukafiri. Tumemsoma yana Walid ibn al-Mughira, jitu lilokuwa na hikma, jitu lilokuwa na akili, jitu lilokuwa na busara na ufahamu, mpaka alipoetewa maneno, alipoetewa aya za Qur'ani akanena maneno yale nilowasomea jana, wallahi ma huwa bikalamil ins, haya si maneno ya mwanadamu, wama huwa bikalamil jin, wala haya si maneno ya nani, ya majini. Ni nini? Akayasifu kwamba mambo ya hodari. Kisha akitoka pale, natija hakuna kitu chochote, bali alizidi upinzani. Na wakati yeye aamini kwamba hichi kitu ni sawa, uketizie hupangatili na zitimbi namna ya kukivunda kilicho sawa. Sasa pale utasema alikuwa hakuna akili, ipo akili. Pale alipokuwa hakuna ilmu na maarifa, ipo. Kitu gani kilipungua? Unsurul qalbi. Na nitakuja kuizungumza kitu kama hiki. Kwa hivyo atafkiru katika au akili katika Qur'ani, haya ni masala ya kielimu, mtanivumilia kiasi fulani jamani, lakini ni masala lazima tu yabuni. Qur'ani ina mbinu zake sampuli mbali za kumtaka mtu afikiri, bali hata elimu za sasa zimekuya kufahamu kwamba kutumia fikra kwa chombo cha akili peke yake haitoshi mpaka kuongezwe muathirat. Leo kuna zitu huitwa muathirat. Leo mtu aweza kufunga mahala akapapamba kisha akatia muathirat, zitaa za pambizoni za kung'arang'ara za nini, akapigwa light kwa upande hunu mpaka ikawa sawa. Katika sauti pia kuna zile wanaziita equalizer, sijui za kutengeneza sauti, za kuongeza echo mahala fulani, ukatia muathirat. Hii akili pia haipekwi kavu kwenye natija, lazima kutiwe muathirat. Na ndio elimu ya yeo ya sasa. Wa magharibi wamekubaliana na jambo kama hili na wameliita atafkirul janibi. Leo katika system za education wazungumza kwamba kuna kumfanya mwanafunzi afikiri aina mbili, kuna atafkirul markazi, kuna na atafkirul janibi. Tafkirul markazi, wewe wazungumza na akili yake moya kwa moya bila ya kuongeza muathirati aina yoyote, kama uslubu za kizamani za kusomesha. Mwalimu atoa moya kwa moya, yapokewa na nani? Na mwanafunzi, kwisha.
Leo utakuta katika system za education wakwambia la, si mwalimu peke yake anaweza kumfundisha mwanafunzi. Katika wakati mwalimu amfundishe, kuna zitu kadhaa za zungumza, kila kitu cha zungumza lugha yake. Kuna wewe mwalimu unaozungumza, kuna kuta za zungumza, kuna blackboard ya zungumza, kuna picha ya zungumza, kuna wengine wamefika katika maendeleo teknolojia ya hali ya juu, wamekuja na ma TV, wamekuja na ma screen, wamekuja na kila aina ya zitu. Leo ukimwangalia katika hali ya maendeleo ya hali ya juu ya taaluma, mwanafunzi afundishwa klasini ametangiliwa na asalib kila aina, si mwalimu peke yake. Hizi ndo wanazoziita atafkiru ljanibi, nyongeza za pambizoni. Twaileta fikra tu, sisi tunataka kumfanya akubali huyu mtoto wa miaka 4 aelewe moya ukiongeza moya ni ngapi? Ni mbili. Tunataka aelewe hili, lakini hubidi tumtilie tufaha, tumwetee tufaha. Na lengo wewe si tufaha, lakini kijana akiliona tufaha hatavutiwa, hatosahau kuliko ukimwandikia moya. Leo wewe wataka kumfundisha kijana masala ya hisabu, hubidi umwetee zidude za kutezea ambazo zamvutia, na ni masala ya kisaikolojia yasomeshwa kulingana na kila age, ni zitu gani zaweza kumvutia katika tafkiri janibi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hawajaja hawa wataalamu, wakati alipokuja katika Qur'ani kuitaka akili itumike, hakuja na uslub markazi peke yake, kwamba akili peke yake itumike kwa ukavu na jumudi yake. Ameitilia nyongeza. Mmoja katika nyongeza aloitilia sana ni alqalb, hisia. Akili ikitolewa kwenye hisia za moyo na moyo ukitolewa katika mwongozo wa akili, hapa kutapoteana. Na insha Allahu Taala nitarudi baadaye kuwafafanulia zaidi mambo kama haya. Twende mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, akili imezungumzwa mara 49 katika Qur'ani, na haikuzungumzwa kwa ina lake kama akili, imezungumzwa kwa utendakazi wake na nishati zake na harakati zake. Lengo ni nini? Ifanye kazi, sio muwe nayo. Narudia, lengo ifanye kazi akili, sio muwe nayo. Nanukuu maneno katika hali hii. Kuna mwanachuoni mmoja baada ya kuyaeleza haya amemnukuu mwanafikra mmoja wa Kijapani, hakumtaja jina, asema kuna mufakirun yabani. Asemaje huyu? Asema mu'dhamu duwalil alam taishu ala tharawat, dola nyingi za ulimwenguni zaishi yu la utajiri. Tharawat ni hizi resources, ikiwa ni patroli, ni gesi, ni dhahabu, ni madini, ni nini. Dola nyingi hususan sisi kwetu Afrika. Basi asema mu'dhamu duwalil alam taishu ala tharawatin taqa'u tahta aqdamiha. Naomba mumsikilize uzuri sana huyu Mjapani. Asema dola nyingi za ulimwengu zaishi juu la utajiri ulioko chini ya nyayo zake, yani chini ya ardhi. Watandhab, lakini asema utajiri huu utakauka bimururi zaman, wa kupita na zama. Kama leo twasikia patroli sijui ya nchi fulani bado miaka 20 itakuwa imekwisha, sijui bado miaka 30 itakuwa imekwisha. Watandhabu bimururi zaman, itakauka kwa kupita wakati. Ama nahnu, tabana yeye uko katika kujisifu yeye, asema ama sisi fil Yaban, huku Japani, fanaishu ala tharwa, sisi twaishi yula utajiri ulioko wapi? Fauqa arjulina, uko juu ya maguu yetu. Napenda mumfahamu sana huyu anena nini. Hakuna utajiri ulioko juu. Siasikia patroli uteremka kama mvua mimi. Siasikia gesi imenyesha ni mvua. Siasikia zinoo za dhahabu na hiyo huteremka mapumba ya barafu tu. Hakuyateremka zinoo za dhahabu kutoka mbinguni, hakuyateremka almasi kutoka mbinguni, hakuyateremka dhahabu. Akusudia nini kwamba utajiri wao uko yula maguu na utajiri wenu nyinyi uko chini ya nini? Ya maguu, na wenu utakauka.
Kisha endelea asema, na utajiri wetu ulioko yula maguu, tazdadu wa tu'ti biqadari ma na'khudhu minha, wazidi na wapeana kwa kadri tunavyotukua. Yani kila tukienda tukiteka kwenye utajiri wetu, badala ya kupungua huongezeka kama vile tulivyotukua au zaidi. Sijui mmemuelewa alenga wapi huyo? Huyo alenga kwamba nyinyi mmepigana na dhahabu na nini, sisi utajiri wetu ni akili yetu, iko juu ya maguu yetu. Nyinyi utajiri wenu uko chini ya nini? Ya ardhi yenu. Mangoja patroli, kuna siku itakauka. Mangoja sijui gesi itoke, kuna siku itafanya nini? Itakauka. Lakini sisi utajiri wetu uko kwenye akili, tuliinvest kwenye akili. Haya ni maneno yana umuhimu sana na yataka yazingatiwe sana, lakini waliitumia akili, sio walikuwa nayo. Watu wote wako nayo. Hakuna fikra kwamba ati wa China wana akili zaidi kuliko watu wengine, au wa Japani wana akili zaidi kuliko watu wengine, au wazungu wana akili zaidi kuliko watu wengine, au Waarabu, au fikra zinazojaribu sana leo minal asaf ziko Ulaya na hata katika ulimwengu wa Kiislamu baadhi wanao fikra kama hizi kwamba Waafrika hawaelewi, Waafrika akili zao nini? Ni punguani. La, hakuna, haziyatumika. Mwafrika ni mwanadamu kama mwingine, aweza kuelewa kuliko mwingine na zaidi ya mwingine, aweza kuwa mtaalamu kuliko mwingine na zaidi ya mwingine. Tatizo ni bia, ni mazingira, ni dhurufu, ni unyanyasaji aliowekewa kwa muda mrefu ambao umemnyima kazi ya kuweza kuitumia akili yake. Huyo ni Mjapani. Twende tena, naja kwenye kazi. Mimi nataka kutilia mkazo kuwa na kitu na kukitumia kitu ni tofauti. Kuwa na pesa na kuzitumia pesa, kuwa na akili na kuitumia akili. Groin aitwa huyo, mmoja katika wataalamu, naye asema innama taallamtuhu, yale niliyoifundisha shule chuoni, kutoka primary, secondary mpaka university, yote yale nikiyakusanya, yakunu adima alfaida, hayana maana yoyote. Kivipi hayana maana yoyote? Asema yakunu adima alfaida laka ma lam tadha kutubaka wa tuhriqa mudhakarati muhadharatika. Asema peke yake nitaamini ulichokisoma kina maana siku utakapokumaliza, umegraduate, umeniletea shahada, mtukue shahada yako, mtukue zitabu zako zote, textbook zako zote, notes zako zote, na kila ulichokiandika unipe mimi nizipige moto zote. Kisha baada ya kuzipiga moto niangalie umebakiwa na nini. Kile ulichobakiwa nacho na kile utakachoweza kukitumia, hiko ndicho elimu yako. Ndio akwambia innama taallamtahu yakunu adima alfaida laka ma lam tadha kutubaka, maadamu hujaweka zitabu zako, watuhriqa mudhakarati muhadharatika, na zile notes zako zote za lecture ulizoziandika zichome zote, watansa ma hafidhtahu an dhahri qalbin, na uyasahau yale yalikuwa ukikesha usiku, kwa sababu kesho ndo kufanya mtihani, ukiatia kinguvu ukiyahifadhi yale yatoe yote, baki wewe jiangalie ulichonacho ni kipi, hoyo ndio wewe, mengine yote ya kubandika. Nini ninachotaka pengine mpaka sasa mwaniuliza ustadhi wenda wapi? Narudi pale pale. Kusoma ukaambiwa una elimu haina maana. Maana yako wapi? Ni utumiaji wa elimu yako. Kuwa tajiri nchi ama watu wakaambiwa wana pesa haina maana. Nigeria leo ni nchi iko tajiri kweli. Wengine pia utaambiwa nchi ni tajiri. Inavyotumika uchumi ule kuboresha maisha ya watu na nchi ile. Na hapa ndipo naja kwenye nukta ya mwisho, kuwa na akili haina maana. Ikibaki wewe unayo tu, kila mtu anayo akili. Ikitotumika akili ile katika kufanya kazi ya kufikiri na kuboresha maisha yako haina maana. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuambia kwamba mimi sijali kuwepo akili, na ndio sikutumia neno akili. Ninachokijali mimi Ni utumiaji wa nini? Wa akili katika nini zenu. Hiyo ni nukta ya kwanza katika darsa yetu ya leo. Twende katika nukta ya pili tumalize darsa, tuje sasa katika neno lenyewe la alfikru watafkir. Limetumika vipi kwenye Qur'ani? Mara ngapi na kwa uslubu gani? Wanazuoni watuambia neno kufikiri, alfikru, atafakkur, kwa lugha tofauti, yatafakkarun, tatafakkarun, yatafakkarun, yatafakkaru bila ya nuni, fakkara, tatafakkaru, imetumika mara 18. Napenda sasa mutanganye hizi muziweke, tutazipiga total mwisho. Huku tutokapo tumenena neno akili limetumika mara 49. Hiyo ni iwekeni hesabu 49. Neno kufikiri nimewaambia limetumika mara 18. Kivipi? Tutoe breakdown kidogo ya vitu kama hizi. Mathalan, tukija katika neno fakkara, fakkara kwa wazni wa faala, tulipata katika Qur'ani limetumika mara moja peke yake, nayo ni ile Suratul Mudaththir, ambapo Mwenyezi Mungu alipokuwa amueleza ule Walid, ndiwahidi nitakuja hiyo. Walid alipokuwa afikiri kuhusu Qur'ani ili aweze kuipotoa Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimwambia innahu fakkara wa qaddara faqutila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basar. Hapa peke yake limetumika, hakuna mahala pengine. Na wanazuoni watuambia fakkara ni utumiaji mbaya wa fikra. Lilivyotumika katika Qur'ani, limetumika mahala pamoja, tena mahala ambapo kwatumika fikra kwa malengo sio sahihi, kwa malengo mabaya. Naye ni Walid. Alitumia akili yake, akatumia fikra yake, lakini kwa lengo la kumpotosha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa lengo la kuipotosha Qur'ani, kuikosoa Qur'ani, kwa lengo la kuulinda ukafiri na shirki na kukingiwiza Uislamu. Hiyo ni mara moja peke yake ndio imekuwa. Sehemu nyingine au neno lingine lilotumika ni neno tatafakkaru, bila ya nuni, kwa kukoma tatafakkaru. Hili pia limetumika mara moja katika Qur'ani, watuambia. Wapi? Katika Suratu Saba aya ya 46, Mwenyezi Mungu alipoambia wale qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Na neno tatafakkaru, baadhi ya wanazuoni wanena lina maana ya tikrar. Fakkara ni mara moja, lakini yufakiru pia ziko ni moja. Tatafakkaru wanena ni mufikiri baada ya kufikiri na mufikiri baada ya kufikiri, yani kuwe kuna tikrarul fikri na audatun ila alfikri maratan baada ukhra, kuikariri kulifikiri jambo na kulirudia mara kwa mara. Mara ya tatu au lafdhi ya tatu iliyotumia Qur'ani kwa neno la fikra ni neno tatafakkaruna. Sasa kwa nuni kule ni tatafakkaru, tatafakkaruna. Hili limetumika mara tatu katika Qur'ani. Moja katika hizo ni katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anaowabainishia aya zake na alama zake, huenda mukafikiria, mukatumia akili zenu. Nne, imetumika neno yatafakkaru, ye mwanzo na bila ya nuni mwisho. Hili limetumika mara mbili pia katika Qur'ani, ikiwa mojawapo ni katika Suratu Rum aya ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawafikiri wao katika nafsi zao. Nyingine imetumika katika Qur'ani neno la fikra kwa sigha ya tafakkaruna, Tukimaliza kwa nuni, tukianza kwa ye. Yatafakkaruna, hili ndio neno limetumika mara nyingi kushinda zote. Hili limetumika mara 11. Mara 11, ikiwa miongoni mwake ni Suratu Radi aya ya 3. Mwenyezi Mungu atuambia inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna aya za Mwenyezi Mungu, kuna ishara za Mwenyezi Mungu, kuna alama za Mwenyezi Mungu ambazo mwatakikana nyinyi mutumie fikra. Hili ndio neno la fikra. Mara 18 limetumika katika Qur'ani, na mara 18 hizi 11 ni kwa yatafakkarun, 2 yatafakkaru, 3 tatafakkarun, 1 tatafakkaru na 1 fakara. Ukizipiga total hizo utapata mara 18. Na ukitaka kuzifuatilia sasa ni nyingi, ukiwasomea, ikiwa tutataka kuzisoma aya zote 18 itatupa tabu, lakini kwa haraka haraka na wahisabia aya Suratul A'rafi 179, aya Suratu Yunus 24, aya Suratu Nahli 44, Suratu Nahli 69, Suratu Rum 21, Suratul Jathia 12 na 13, Suratul Radi 3 aya ya 3, Suratul Nahli aya ya kwanza, Suratul Zumar aya ya 24, Suratul Baqara aya 219, Suratul Baqara tena aya 266, Suratu Ali Imran 191, Suratu Saba aya ya 46, Suratul An'am aya ya 50, Suratul Rum na Suratul Hashri aya 21. Hiyo ni mifano tu nimewapa. Kama mumezishika hizo namba, mwaweza kuisoma kila namba ya aya, mkiirudia mutapata ndani kuna neno yatafakkarun. Huu ndio msimamo wa Qur'ani, na hii ndio nafasi iliyotoa Qur'ani kulipa neno akili nafasi ya takriban tumeona aya 40 na kitu, na vile vile kulipa neno kufikiri. Suala kabla sijafunga mada leo, asalib, taka tujue ma hiya al-asalib al-qur'aniyya allati istamalaha fi da'wa ila at-tafakkur wa isti'mal al-aql. Imetumia uslubu gani Qur'ani katika aya hizi nilowaambia, tutakuja kuzipiga mafungu, kutulingania sisi tufikiri, kutulingania sisi tutumie akili. Ni uslubu gani imetumia Qur'ani katika masala hayo? Baada ya kuzieleza hizi asalib, matokeo yake ya asalibu hizi yataka yatufikishe wapi katika kutumia akili kama hii? Haya insha Allahu Taala ndiyo yatakuwa maudhui yetu ya kesho, Mungu akituweka uhai na uzima. Baada leo tumeona akili nafasi yake ilivyotumika katika Qur'ani, fikra nafasi yake ilivyotumika na tafakuri katika Qur'ani. Kesho tunataka tupate jibu ya asalib insha Allahu Taala. Kabla sijafunga darasa, kuna ratibu ametutumia suala fupi nataka kulijibu katika hizi dakika zilizobaki. Suala lake ametuuliza, mtu akipimwa haya maradhi yaliyoko, Mwenyezi Mungu atulinde, maradhi ya corona COVID-19. Yeye ameniandikia kwa kutumia kile kifaa kinachoingizwa kwenye pua. Je, saumu yake itaharibika ama haiharibiki? Kusema ule ukweli, kabla ya kujibu hili suala sikuwa naelewa mimi hicho kidude ni kipi, ama iko chombo kinachotumika ni kipi, kina sifa gani, kikiingia ndani ya pua chafanya nini. Nimebidi nimpigie mmoja katika madaktari wanieleze kwanza ufanyakazi, kwa sababu hukumu huwezi kuitoa bila ya nini, bila ya kufahamu maudhu. Lakini kulingana na maelezo niliyoyapata, Ni kwamba ni kama kipamba ama kibrush ambacho chaingizwa ndani ya pua kwa kutukua baadhi ya sample ya kamasi ziende zikapimwe, na hakuna dawa inayowekwa wala hakitoi mai wala hakiingizi kitu ndani. Kwa msingi hunu hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kuharibu, yani haiwezi kuharibika saumu kwa sababu ya kuingizwa kitu tu kwenye pua kama zile dude za masikio. Kulingana na maneno yake daktari ameniambia mimi, haina tofauti na zile zipamba za kusafishia masikio ukitia ukasafisha, isipokuwa ikiwa kuna baadhi ya madhhabi pengine yakataza kuingiza zitu masikioni na nini, lakini kwa mujibu wa madhhabi ya Imamia hakuna mushkil wa suala kama hilo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.